Kutokana na kitu ambacho amekiandika Makonde inatufanya pia tuamini kwamba huenda Kajala Masanja amewahi kumchiti na moja kati ya trainer yake ambaye pia ashaye kumtrain, na utakumbuka pia alikuwa anafundishwa na Danzel trainer ambaye huyu pia ashaye kuhusishwa kwamba ana date kimapenzi na Kajala. Sasa kupitia hicho ambacho amekisema Harmonize na amekiandika kupitia Insta story yake, ni inaonyesha wazi kwamba Kajala amewahi kumchiti Harmonize kipindi hicho. Na utakumbuka pia kuna kipindi Harmonize alikuwa amesimama kidogo kwenda gym, baadaye Kajala akaanza kumhamasisha tena na wakarudi wote gym, wakaanza kupasha. Sasa amefunguka Harmonize hayo ambayo ameyaongea kuhusiana pia na kumruhusu mwanamke wako kwenda gym, na ameongea pia ya moyoni, and of course pia kitu ambacho amekizungumza Harmonize kinafanya watu tuanze kurelate yale matukio ambayo pia amewahi kutokea before, kwamba baada tu ya yeye kuachana zilianza story za kwamba trainer ambaye anamtrain Kajala ambaye pia ni Danzel trainer ni mtu ambaye pia anamdate, wanadate naye kimya kimya. Zilikuwa ni story nyingi sana. Sasa kupitia Instagram account yake mtu mzima Harmonize, kitu ambacho amekiandika, ameandika hicho kitu ambacho pia kimefanya tuanze kurelate matukio mtu mzima Konde Boy, ambapo kupitia Insta story yake ameandika, usiruhusu mpenzi wako kwenda gym mwenyewe kukiwa hakuna sababu za msingi, ataanza kukuona mzembe na atakayekutana nao huko kila siku ndio ataanza kuwaona bora, maana wana passion moja. Wataanza kubadilishana namba, kesho ni amshe, tabu inaanzia hapo. Sio wote, lakini make sure you be her person trainer. Thank you me later. You will thank me later. Speaking by experience, ukaribu wa trainers na mwanafunzi ni mkubwa sana, lolote linaweza tokea. Hawawezi kabisa kumaliza mazoezi bila kumnyosha viungo mara mgongo. Sio wote, lakini ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize kupitia Insta story yake. Sasa kwa kupitia hicho ambacho amekiandika kinatufanya tuanze kuamini kwamba huenda Kajala amewahi kumcheat na moja kati ya trainer ambaye pia alikuwa anamtrain, ambaye ni Danzel trainer, alikuwa anamtrain Kajala, na kitu ambacho amekiandika hapa Harmonize, japo anasema kwamba sio wote, lakini sasa sisi tunaamini hivyo kwamba huenda Kajala amewahi kumcheat Harmonize kipindi ambacho wapo wote kwenye mahusiano, na huenda pia alifanya hivi kwa trainer wake kutokana pia na moja kati ya sababu ambazo pia zilikuwa zinapelekea kwamba labda Harmonize yuko busy, Kajala pia ni mtu wa mazoezi, na kuna kipindi pia alimhamasisha sana Harmonize kwenda kufanya mazoezi, umeona, alimhamasisha sana kwenda gym. Na utakumbuka pia kipindi ambacho Harmonize yupo WCB alikuwa ni mtu wa mazoezi of course, baadaye akaja akarelax akawa ameacha tizi alipokuja kuwa na Kajala, lakini baadaye tena akaja akaendelea kwenda zoezi, maana wakawa wanaenda zoezini, na kipindi ambacho pia alikuwa amerelax Harmonize akawa ni mtu ambaye amenenepeana fulani hivi. Sasa naona huyo mpenzi wake Kajala ama ex wake pia akamhamasisha tena na wakarudi wote gym. Sasa ameenda kuandika hivyo Konde Boy kwa sababu pia huenda ni moja kati ya mazingira ambayo amewahi kuyashuhudia kwamba mpenzi wake amemchiti ama pia Kajala huenda alikuwa anamchiti pia, na licha ya kwamba kuna namna fulani walikuwa wanaongozana wote kwenda gym, lakini pia kuna wakati Harmonize alikuwa anakuwa hayupo kabisa nchini na Kajala hajawahi kusimama kuacha kufanya zoezi. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya sisi tuamini huenda dada amewahi kumpiga na kitu kizito mtu mzima huyu hapa Makonde, na ndio maana pia Makonde leo ameamua kuzungumza, licha ya kwamba amezungumza ila hajasema kama amelewa, kama ambavyo unaelewa pia amekuwa akitumia hiyo staili ya kwamba leo sijalewa ama leo nimelewa, kwa hiyo kama nimelewa nitazungumza kitu, ama ngoja kwanza nilewe alafu nizungumze kitu. Kwa hiyo mtu ambaye pia ashakuwa naye kwenye mahusiano ya mapenzi afu ni mtu wa gym ni huyo tu Kajala Masanja, ambaye pia ndiye mwanamke wake pekee ambaye ni mtu wa gym. Hajawahi kuwa na mwanamke mwingine pia ambaye alikuwa anaenda gym. Tunafahamu kabisa kwamba Kajala ni mtu wa mazoezi, lakini pia Harmonize naye alikuwa ni mtu wa mazoezi, of course pia ni mtu naye wa tizi. Kwa issue zote na taratibu zote za mazoezi anazijua, na ndio maana pia ameelezea hapo experience kwamba hawa watu wanakutana wakiwa na passion moja, so wanaanza kukubadilishana namba, kusema kwamba kesho ni amsha asubuhi.
1 2 3. Mwisho wa siku pia hata akimaliza tizi, trainer wake lazima pia atamnyosha nyosha viungo. Umeona? Kwa akimnyosha viungo pale lolote linaweza likatokea, and that's why Harmonize anasema, amewashauri watu hapa kwamba hakikisha unakuwa ni trainer wake wewe mwenyewe binafsi, ili pia asije akakuona mzembe baada ya kukutana pia na matrainer wengine ambao watakuwa wanamtrain na mambo mengine kaa hizo hapo. So ukiangalia hata pia baadhi ya comments watu ambacho wamekizungumza, kuna huyu anaitwa Mabango amesema, bwana we, wanawake kila mwenye msaada kwake kwa kipindi hicho ndio bora kwake. Unaweza ukaenda naye gym bado akavutiwa na muha kisa anamkopesha vyombo. Huwezi kufiti kila sehemu, msaliti atakusaliti hata kama atakayemsaidia kusukuma gari ulilomnunulia wewe. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa DTZ ameandika ndio maana mpenzi wangu hataki niende gym. Umeona eh? Lakini pia Dori ameandika Rajabu hoja yake mnaweza mkasema ni bangi, ila mwamba kaongea ukweli. Umeona, huyo ni Dori, ndio kitu ambacho amekiandika. Lakini pia Mrs. Koba yeye ameandika inategemea na dem yupoje. Hasa mtu kama huyo trainer atahangaika na mimi kweli, mtu kama mimi. Umeona eh? Lakini pia Queen Merina ameandika Rajab ana hoja, tafadhali naomba asikilizwe au basi. Umeona vile ambavyo watu pia wanazungumza eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Lily Official ameandika ndo utoe siri, ina maana mtu asinyooshwe kiuno hivyo. Lakini pia Tito Faustin naye ameandika kakaangu leo hajalewa kama ile ule wimbo wake wa sijalewa. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameongea. Lakini pia Simon Peter yeye ameandika ameongea pointi, msizani ni utani, shafahamwe yeah. Alafu pia nyingine huyu anaitwa Nay Drama ameandika sio uongo. Kwa hiyo ukiangalia hapa watu wengi wanamuunga mkono mtu mzima Harmonize kutokana na hicho kitu ambacho amekizungumza hapa juu ya swala zima pia la kuwaruhusu mababies kwenda kufanya mazoezi. Lakini pia pointi ni kwamba huenda bidada amewahi kumsaliti na moja kati ya trainer, na tunafahamu kabisa kwamba Danzel Trainer ni trainer ambaye ana train watu wengi maarufu na wengi pia wamekuwa wakipata mafunzo kutokea kwake, lakini Kajala ni moja kati ya mtu wake ambaye amemtrain kwa muda mrefu sana, na zile story ambazo zilitokea pale katikati kwamba amewahi kudate naye ni moja kati ya story ambazo pia sasa hivi sisi tunapigia mstari kwamba yes, kilichokuwa kinaongelewa kipindi hicho ndicho hiki ambacho pia amekuja kukizungumza sasa hivi Harmonize. Kwa sisi bana tunasema yaliyomo yamo. Big shout out kwako wewe ambao umeendelea pia kuifuatilia Marjo Media. Kama ndo kwanza mara yako ya kwanza unaitazama, hakikisha una subscribe. Mimi naitwa Mshomari Mtoto.